Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Jumbe zimezidi hapa. Wanjala kutoka Mombasa anasema ufisadi hautaisha Kenya kwa sababu wale walio serikalini wenyewe ni fisadi na huwezi kumuuza mwenzako. Mwingine hapa Richard kutoka Samburu anasema kwamba serikali haifanyi vile wananchi wanavyotaka kwa sababu ukiangalia saa hii wabunge wanashuhudia tu wizi kwa sababu wanajua hawatafanyiwa chochote. Kwa hivyo huyu anaomba rais wetu aongee na wao kwa sababu hatutaki makanisa ifungwe kabisa, na wapongeza hawa wabunge ambao wako wale ambao wanasimama na kuongea ukweli. Kuna mwingine ambaye anasema kwamba rais awachukulie hatua wafisadi hata ikiwa ni wandani wake. Kuna mwingine hapa anasema anaitwa Sara, anasema kwamba taifa hili limejawa na ufisadi, haliko sawa. Mwingine kutoka Mwingi anasema itabidi watu wazidi kuzungumza ili hatua ichukuliwe. Bila shaka ni baadhi ya jumbe ambazo zimetumwa hapa kuhusiana na lile swali ambalo tuliliuliza. Je, taifa linaelekea njia sawa? Na naona tuko katika dakika za lala salama. Nataka kuwapatia fursa wageni wetu waweze kutueleza tu kauli zao za mwisho ili kumaliza ufisadi humu nchini. Tunahitaji kufanya nini na itatuchukua muda gani? Tuanze na wewe Warungu.
Tunaweza fanya mambo mawili ama matatu ya muhimu. La kwanza ni tuweze kukuwa na zile sheria, zikuwe sheria zenye ziko very strong kupigana na ufisadi. Kuna hiyo ya sheria ya kuwa hizi kesi za ufisadi zikuwe na ule muda wa in terms of the prosecution, kama ikuwe mwaka mmoja ama miezi 6. Na tukishafanya hivyo lazima sasa tuweze kuongeza ile tunasema human resource ya prosecution, magistrates na wale prosecutors. Na tuweze pia kuwa na wale prosecutor wale hawana uoga, wako na confidence. Hata wakati ula prosecute mtu wako ni mkubwa kiserikali na kimamlaka, ama ako na mawakili hata kama ni hao senior counsel karibu 10 ama 15, uko na ile ujasiri la umehitimu vizuri kung'ang'ana na hiyo kesi. Cause jue wakati ufisadi inaletwa kotini sasa inakuwa ile tunasema criminal justice system. Lazima uweze kuprovia magistrate beyond reasonable doubt kuwa hizo pesa ziliibwa. Uliona juzi kwenye gazeti kuwa mtu amekuwa frozen milioni 21 na anaenda kotini kusema hiyo pesa ilikuwa ya kulipa ile tunasema dawa na harusi, na amechangua na Wakenya through WhatsApp. So lazima tukue sia secondly, lazima tujue hizi taasisi zote zina stakeholders wa kupigana na ufisadi. They need also to be harmonized. Isikuwe EACC wanafanya hivi, polisi wanafanya hivi. Sometimes unasikia kuna arrest, hujui kama ni EACC, hujui kama ni police. Watu wakuwe na ile harmony, kwa sababu yule prosecutor anamtegemea sana ule tunasema IO, investigating officer, alete evidence.
Naam.
Wakati prosecutor analetoa ile weak evidence, cause kazi ya prosecutor ni kulink ile evidence na sheria. Wakati analetoa ile weak evidence, pia yanakuwa la kesi tata yenye haiwezi kuendelea. So lazima hizo taasisi zote ziweze kuelewana.
Naam.
La mwisho, lazima pia wananchi waweze kujua their role. Naelewa kuwa political sociology inategemea sana kutumia pesa, kuhongana. Inategemea sana tunasema siasa za sensational politics, ile wakati unaonekana umeiba na umekuwa kwa TV wiki moja, sasa unakuwa bingwa kwa kijiji na kwa county, na unaenda huko leo unafanya mkutano. Uliona hata ule senator wa Uasin Gishu already kotini kuna wananchi walikuwa wamemkujia na kwa ile mpaka anaweza kuaddress media la wako hapo anapiga makofi kusema we. So lazima pia wananchi waweze ku change ile mentality, their soft way of thinking in terms of the fighting corruption. Wajua wakati pesa zinaibua ile ushuru yenye wana strain kulipa. I think hiyo ni mambo yenye tunaweza fanya. Ni ya ki administrative, ni ya kipolicy na ya kisheria.
Na pia ni sana sana ni ya practice ya both the stakeholders na wananchi.
Naam, bila shaka Rioba, kama Wakenya tufanye nini ili kuweza kukomesha ufisadi?
Kwanza nitaanza kwa kusema hivi. Rais yeye ndiyo kiongozi. Wakati anakimbia akitafuta kura, ina maana alikuwa na maono. Sasa ameingia ndani ya uongozi. Uongozi ni nini? Uongozi ni hali ya kuwaunganisha Wakenya wawe kitu kimoja, ndio uweze kuwafanyia maendeleo. Sasa rais awe na kauli kama zifuatazo. Alitoa kauli yake akiwa anaongea kule Homa Bay, akaongea mambo mazuri yale, ina maana yanawaunganisha Wakenya. Akafanya hivyo jana Kisii. Asikimbia akafika Mount Kenya akaongea tofauti, ina maana anagawanya taifa. Asikimbia akaenda Isiolo akaongea tofauti, analigawanya taifa. Kwa nini nasema hivi? Kauli za rais ndizo zitakazoliunganisha taifa hili. Atakapomfuta mtu mmoja kazi, ina maana tayari ameshapata watu kutoka upande ule mwingine kuingia wa kwake wala alikuwa nao. Sasa atakapofanya hivyo, wananchi hawa watamuunga mkono. Asiwategemea hao wabunge kwamba eti nikikimbia nao kwa sababu mbunge huyu nakimbia naye ndiye ataniletea watu kutoka eneo lake. Hawa wabunge wanasubiria kwenda nyumbani 2027. Ili rais apate watu, aache mambo yale ya kusema anatembea na pesa nyingi, unanunua watu kuja kwenye mkutano wa nini? Hizo pesa unazonunua watu, acha kampeni. Naenda kwenye shule hazina madawati, peleka madawati. Naenda kwenye shule hazina gari, peleka gari. Ukifika kule si lazima wananchi waje pale. Wewe kilichokupeleka pale ni kwenda maendeleo. Si lazima mwananchi awepo akiangalia. Achana na hiyo. Sasa ukishafanya hivyo, hawa wananchi tayari utakuwa nao. Unachotaka wewe ni wananchi, si viongozi wale wanakimbia na wewe. Unawataka wananchi. Sasa wananchi hawa ili washinde, futa watu kazi. Mtu amekula rushwa, mpeleke nje. Akifika mahakamani, mahakama nazo zimsaidie rais. Uliiba kweli. Umenielewa? Atakuwa amewini nyoyo za wananchi kulikoni kuchukua zile pesa anatembea nazo nyingi. Unaona watu wakiwa wamekaa wanapanga, wanapigwa 1000 moja, wanapigwa 1000 moja. Hiyo ni kupoteza pesa ambazo ungefanyia wewe maendeleo. Vile vile rais akumbuke, unapokuwa ndani ya serikali kujenga hoja si rahisi. Mpinzani anajenga hoja, anakuambia huu si ugali, huu ni wali, au hii ni githeri, na kabisa unaona ni ugali. Unajua mwananchi atamwamini nani? Atamwamini mpinzani. Lakini rais, ili mwananchi akuamini, fanya kazi, acha kampeni, utawini hiyo game.
Naam. Aha, Eric, kauli yako ya mwisho.
Asante sana. Vile nilisema ni rahisi ama inawezekana kushinda vita hivi dhidi ya ufisadi ikiwepo tutafanya yale ambayo yanatakiwa. Jambo la kwanza, kama Wakenya tunatakiwa tutambue ufisadi kama janga kubwa katika nchi yetu na tuchukue zile hatua ambazo zinahitajika. Mwananchi anatakiwa, kitu ya kwanza, ukiona kisa cha ufisadi kama yule ambaye amezungumza kwa runinga pale, piga ripoti. Sababu EACC haiwezi ikawa kila mahali ione nini inaendelea. Kama uko katika shirika, kuna ghost workers pale, kuna tenda zinapeanwa kinyume cha sheria na aina yoyote ya ufisadi, wananchi wapige ripoti kwa EACC, na tunayo toll free line 1551 1551, wapige ripoti na hiyo itashughulikiwa. Viongozi wa mashirika, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kidini, mtu ambaye ni kiongozi katika level yoyote ajue pia ana wajibu katika jamii yetu ya kuwaongoza wale wengine kuunga mkono zile initiatives ambazo zimechukuliwa ili kumaliza ufisadi katika nchi yetu.
Naam.
Number 3, professionals, na hiki ni kikundi muhimu ambacho hatujakizungumzia. Ukiangalia zile kesi ambazo EACC imeweza ikichunguza na ikapeleka mahakamani, unagundua kana kwamba hakuna kesi yoyote complex ya ufisadi haina professional at some stage. Mawakili wetu, land surveyors, valuers, accountants ndio wanawasaidia wale wafisadi kuunda zile schemes na kufunika ile mianya ambayo itafanya uchunguzi kuwa mgumu. Kwa hivyo tunataka professionals wote wa remain faithful kwa ile calling yao, kwa sababu as an expert unatakiwa utumie ile expertise Ku advance public good, lakini si kufanya mambo ambayo yatahujumu nchi yetu.
Naam.
Professionals wafanye hayo, na pia county zetu, county governments wajue kana kwamba zile hela ziko pale ni za kumsaidia mwananchi. Kwa hivyo wale ambao wanazipora wakome.
Naam.
Ripoti ikipatikana ijulishwe kwa EACC na hatua itachukuliwa.
Aha. Sylvester kutoka Khwisero anasema hebu wageni wajaribu kutabiri taifa litakuwaje 2035 tukiendelea na ufisadi. Hilo litakuwa la baadaye. Mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama na kwa kushiriki katika kutuma kauli yako kupitia nambari 22422. Kesho pia ni siku. Naitwa Mashirima Kapombe, lakini nitarejea katika muda usiokuwa mrefu na taarifa kuu za saa 7.